Bwana wetu Yesu asifiwe. Ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali Mwanza. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi ambaye nakukaribisha katika kipindi cha siku ya leo cha Nuru ya Asubuhi. Mungu wetu ni mwema, ametuamsha tena salama, ametulinda katika usiku wote, ametupa neema ya kuiona siku nyingine mpya ambayo Mungu wetu ameifanya. Nami naomba nikupeleke moja kwa moja katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18. Tutasoma mstari wa 42 mpaka mstari wa 44. Biblia inasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kusema ujumbe ambao unanukuu mstari ule niliosoma moja kwa moja unaosema enenda tena mara saba. Ndio ujumbe, enenda tena mara saba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mara nyingi sana Mungu anapokuwa ameahidi kufanya jambo, wakati mwingi ni muhimu sana tujue, au mara zote tujue kwamba Mungu hatarajii kubadilisha kauli, hatarajii kubadilisha maamuzi, hatarajii kubadilisha msimamo. Lile ambalo Mungu amesema atalifanya. Maandiko amesema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwana wa mtu ajute. Iwapo amesema, je, hatalifanya? Ijapo amenena, je, hatalifikiliza? Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo siku hiyo ambayo inaendana na hayo niliyosoma, Mungu alikuwa amemwambia Eliya baada ya miaka 3.5 ya mvua kutokunyesha, alimwambia Eliya, nenda kajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Hapo ndipo mambo yote yanapoanzia. Nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Sasa kama Mungu amesema ataleta mvua juu ya nchi, unachohitaji ni kufuata maelekezo. Maelekezo yalikuwa nasema kajionyeshe kwa Ahabu. Wakati huo Eliya ana miaka 3.5. Ahabu mfalme wa Israeli hajui Eliya yuko wapi. Mara ya mwisho anakumbuka walionana, Eliya akiwa anamwambia kwamba kuanzia sasa mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu. Ndio siku ya mwisho walipoonana, na hajui Eliya alienda wapi baada ya kusema hayo maneno. Na Eliya alikuwa amefichwa na Mungu mara ya kwanza kwenye kijito cha Kerithi karibu na Yordani, akiwa anakunywa maji ya kijito hicho na kuletewa chakula, nyama na mkate na kunguru akimletea. Baadaye kijito kilipokauka, Mungu akamwelekeza, toka hapa nenda Sidoni, katika kijiji kinaitwa Sarepta. Kule utakuta mwanamke mjane, nimekwisha kumwagiza akulishe. Kwa hiyo akaondoka akaenda Sarepta katika nchi ya Sidoni, akakaa huko. Wakati akiwa huko, mwishoni mwa miaka 3 na miezi 6 bila kuwa na mvua yoyote katika nchi, Mungu akamwambia Eliya akiwa kule Sarepta katika nchi ya Sidoni, akamwambia, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Kwa Eliya akaondoka Sarepta katika nchi ya Sidoni, akarudi Israeli. Akakutana mtumishi mmoja hapo wa Ahabu, akamweleza nimerudi, nataka kukutana Ahabu. Kwa ufupi, wakafanikiwa kukutana na Ahabu. Ahabu akamlaumu Eliya kwamba yeye ndiyo mtesaji wa Israeli, lakini Eliya naye akamwambia hapana, mwenye kutesa Israeli ni wewe. Kwa ufupi, Eliya akamwambia sasa mvua itanyesha. Nachotaka tufanye, tunataka huyo unayefikiri kwamba ndiye Mungu Baali ajithibitishe leo kwamba ni Mungu, na mimi Mungu wangu, Mungu wa Israeli, naye pia atajithibitisha kwamba ni Mungu. Na Mungu atakayefanikiwa kujithibitisha kwamba yeye ni Mungu kwa kuteketeza sadaka yake mwenyewe kwa moto wa kwake mwenyewe, huyo Mungu atajulikana kwamba ndiye Mungu. Kwa hiyo twende juu ya mlima wa Karmeli tukatoe dhabihu kila watu kwa Mungu wao. Manabii wa Baali wakatoe dhabihu kwa Mungu wao, na mimi nabii wa Mungu wa Israeli nitatoa dhabihu kwa Mungu wa Israeli. Kwa hiyo wakakubaliana juu ya hilo. Ahabu akaita manabii wote wa Baali wakaenda Karmeli. Eliya na Ahabu mwenyewe wote wakaenda Karmeli. Bila shaka na watu wengine wengi tu waliotaka kuona tukio walikaenda Karmeli, watu wengi sana, maana ukame ulikuwa umeshawanyosha vizuri. Watu wanataka kuona hatima ni nini. Kwa hiyo bila shaka watu wengi walikuwepo kule Karmeli siku hiyo. Lakini pia bila shaka maaskari walinzi wa mfalme nao walikuwepo pia Karmeli. Kwa hiyo wakajenga madhabahu, wakaanza watu wa Baali wakapewa ng'ombe wa sadaka, wakaweka ng'ombe wao juu ya madhabahu, wakaanza kuita Baali. Lakini kwa ufupi, kama ndugu ambao mnanisikiliza mnajua, Baali hakujibu kabisa mpaka mwisho. Hatima yote, zamu ya Eliya ikaja saa ya dhabihu ya jioni. Eliya naye akachinja ng'ombe wake, akajenga madhabahu vizuri sawa sana maelekezo, mawe 12 kwa ajili ya kabila za Israeli 12. Naye pia akaweka dhabihu yake, akaweka maji katika mifereji yote inayozunguka madhabahu, kisha akamwita Bwana. Alipomwita Bwana, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza dhabihu, ukateketeza na kuyalamba yale maji yote yalikuwa katika mifereji yote inayozunguka madhabahu. Na wakati huo watu walipoona jambo hilo, maandiko yanasema watu wote wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akatoa maelekezo, manabii wote wa Baali sasa wauawe, na wote wakauawa kwenye kijito cha Kishoni kama maelekezo yalivyokuwa. Bila shaka waliofanya kazi hiyo ni maaskari wa Ahabu. Wakakamata wote waliokuwa ni manabii wa Baali wengi sana, wakauawa, na Mungu akajulikana katika watu wote kwamba ndiye Mungu. Linalofuata sasa ni hatua ya kuleta mvua. Maandiko yanasema Eliya akamwambia mfalme Ahabu aketi ale na kunywa, kwa sababu sasa mvua inakuja. Eliya akapanda kwenye kilele zaidi cha mlima wa Karmeli. Akiwa kule kileleni akaomba, alienda pamoja na mtumishi wake, akainama kuweka kichwa magotini, akaanza kuomba. Akamwambia mtumishi wake, we shughuli yako ni kuangalia mawingu yanavyoanza kujikusanya upande ule wa bahari ya Mediterani. Kwa hiyo yule kijana mtumishi wa Eliya akawa ni kutoa taarifa. Eliya anaenda kuomba, kijana anaenda kule kwenye upande wa bahari ya Mediterani, anakwenda kuomba, anakwenda kutazama matokeo ya maombi. Na kila aliporudi, maile tu mara ya kwanza akasema hakuna kitu. Eliya akamwambia ujumbe wangu ambao ndio ujumbe wangu wa leo, akamwambia nenda tena mara saba, nenda tena mara saba. Nataka niseme ndugu zangu ambao mnafuatilia program hii ya kwamba neno lote ambalo Mungu amesema, Mungu amekwisha kuliahidi na kulitamka, laweza kuchelewa. Mazingira yanaweza kuwepo, ama kwa sababu tu ya dunia au kwa sababu ya ya hali yenyewe ambayo labda inakuzunguka, upinzani ukutana nao, ukaona kama ahadi ya Mungu haitatimia. Lakini nataka kuahidi ya kwamba ahadi ya Mungu haibadiliki. Alichoahidi Mungu, alichosema Mungu lazima kinatimia. Kinatimia tu. Mungu ameshasema nitaleta mvua. Eliya alijua jambo hilo. Imani haijui dalili. Imani haijui viashiria vya watu wala maneno ya watu. Imani inajua neno la Mungu tu. Ukiwa na imani ambayo utendaji wake unaangalia dalili, hiyo imani itakufa kesho kutwa, kwa sababu wakati mwingi dalili hazifanani na jambo ambalo Mungu alisema. Kuna wakati mwingi ambapo unaomba na Mungu alisema, lakini dalili zote na viashiria vinavyokuwepo viko kinyume, havikuahidi kabisa, havikuelekezi. Mungu amesema nitakupa ndoa nzuri, labda ni binti hujaolewa na una miaka ambayo unaona kama inataka kwenda mingi, lakini kama Mungu amekwisha kusema jambo hilo, wewe usiangalie dalili, usiangalie miaka inaendelea, angalia neno. Imani haijui kuangalia miaka, dalili. Imani inaangalia neno la Mungu. Imani haiangalii Mungu amesema fanya kazi hii utapata, nitafanikisha kwenye kazi hii, au kaa hapa nitakuinua. Imani inajua Mungu amesema hivyo. Unachelewaje kupata hicho Mungu alichosema? Unachelewaje kupata huko kuinuliwa? Hilo sio jambo ambalo imani inaliona, na imani inatakiwa isione hilo. Imani inatakiwa ione kwamba Mungu alisema, basi hicho alichosema kitakuwa. Viashiria kuchelewa, maneno ya watu wengine wanazomea. Hii ya hakuna kitu utakutana nayo sana unapokuwa unamngoja Bwana katika kile ambalo Mungu alikuahidi. Unapokuwa unatenda kitu ambacho Mungu alikwambia fanya hivi na kupitia hili nitakufanikisha, fanya kazi hii, utakapokuwa ukiendelea kuifanya nitakufanikisha, kuna siku nitakuinua. Na wakati mwingine matokeo yanachelewa, hautakosa sauti za watu wengine wa karibu sana, kama vile mtumwa wa Eliya alivyokuwa mtu wake wa karibu. Ni mtumishi wake kabisa wa karibu, ni mtu ambaye anatembea pamoja naye, ni mtu anaishi naye kabisa, wanashirikiana mambo mengi. Lakini siku hiyo anawaambia hakuna kitu. Watu wa kukuambia hakuna kitu, saa ingine ni watu wa nyumbani mwako, watakwambia unaomba sana lakini hakuna kitu. Mume wako atakwambia hakuna kitu, maombi yako ni bure, wewe umeomba mno, mbona haijatokea? Hakuna kitu. Watu wa kukwambia hakuna kitu, yawezekana wakawa wazazi wako. Unaomba, unamtegemea Bwana, unasali na unafanya mambo mengi na Mungu unajua alichosema, hatima yako Mungu alikwisha kuitamka, lakini wazazi wako watasema hakuna kitu. Watu wa hakuna kitu wako wengi sana. Saa ingine ni watoto wako mwenyewe watasema hakuna kitu. Saa ingine ni waumini wako mwenyewe, wachungaji wenzangu. Saa ingine utamwamini Mungu kwa baadhi ya mambo fulani ya kikanisa na ya kihuduma, lakini inawezekana ukakutana na wazee wako wenyewe wa kanisa wanakuambia, pasta, hapa hakuna kitu. Saa ingine unaweza kukutana na waumini wako mwenyewe, washirika wako mwenyewe watakwambia, mchungaji, hapa hakuna kitu, hapa hakuna kitu, hii hakuna kitu. Watakwambia habari za mambo mengi yanayohusiana na maisha yako, watakukatisha tamaa juu ya watoto wako, watakukatisha tamaa juu ya familia yako, watakukatisha tamaa juu ya ndoa. Watakwambia tangu matatizo hayo yameendelea, naona hakuna kinachobadilika, labda tukushauri jaribu na njia zingine. Hii ya kumtegemea Bwana, hii ya kuendelea na maombi haina kitu. Hakuna kitu. Maneno ya hakuna kitu tunayasikia sana, na wengi yametukatisha tamaa, wengine yametuondoa kwenye dira ya kimungu, wengine yametuhamisha kwenye ahadi za Mungu kwa sababu tumesikiliza hakuna kitu. Lakini nataka nikwambie kitu kinachoitwa imani kinajua tu neno la Mungu, hakijui maneno ya watu, hakijui maneno ya kukatisha tamaa, hakijui mazingira anasemaje, hakijui watu wa karibu wanasemaje, hakijui mazingira yanakwambia nini, hakijui nini kimetokea na nini hakijatokea. Kitu kinachoitwa imani hakijui jambo hilo. Imani inajua tu Mungu alisema, basi. Imani inajua hivyo tu. Imani hajui mambo mengine.
Ukiwa na imani inasikiliza pembeni pembeni, inayosikiliza watu wanasemaje, mazingira yanasemaje, hali inafananaje, hiyo si imani, hiyo itakufa kesho tu, haitakuwepo. Utakuwa umeshaanza na wewe njia zingine, kama wanavyokuambia, labda jaribu njia zingine, labda jaribu utaratibu mwingine, hapa hakuna kitu. Watu watasema hapa hakuna kitu, lakini nataka nikwambie kwamba kama Mungu alisema, bado kitu kipo. Eliya akamwambia, mambo ya kuniambia hakuna kitu hayanikatishi tamaa. Wewe endelea kusubiri, nenda endelea kuangalia, wewe usichoke, utaona matokeo tu. Ninachojua Mungu alisema na kijua vizuri. Nenda hata mara saba, nenda mara saba, nenda uone hakuna kitu, lakini mimi najua kuna kitu. Njoo ufuatilie maombi yangu, mimi naendelea kuomba, na wewe fanya kazi, hakuna, enda tu. Wewe fanya kazi, hakuna, enda kuangalia. Nenda hata ukisema ukiona hakuna kitu mara ya pili, wewe nenda tu hata mara ya tatu. Wewe niache tu mimi niombe, niache niendelee na maombi, niache niendelee kumtafuta Bwana, niache niendelee kumkumbusha Bwana. Wewe fanya kazi, hakuna, enda kuangalia. Ukienda mara ya tatu ukaona hakuna kitu, usije kuniambia hakuna kitu. Wewe nenda tu hata mara ya nne, na ukikuta hakuna kitu, usije tena kuniambia hakuna kitu. Endelea kwenda hata mara ya tano. Ukiona hakuna kitu, usirudi kuniambia hakuna kitu. Wewe endelea hata mara ya sita. Mimi najua kuna kitu. Enda hata mara saba. Nina hakika Mungu namtumikia, mara ya saba atakuonyesha kitu. Jina la Yesu libarikiwe. Mara ya saba utagundua maombi yangu yalikuwa na maana. Mara ya saba utajua kumbe imani yangu ilikuwa na kitu inakiona. Utajua imani yangu ilikuwa na nguvu. Utajua imani yangu ilikuwa na kitu inakisimamia. Imani yangu haikuwa hewa. Mara ya saba utajua nilikuwa siamini hewa, nilikuwa sipigi ngumi hewa, nilikuwa kuna kitu nakijua kipo na kuna kitu kinatokea. Mara ya saba nataka nikwambie, endelea, endelea kuomba, usikatishwe tamaa na maneno ya watu ya hakuna kitu. Endelea, hata kama watasema hakuna kitu mara 70, bado endelea. Kama Mungu alisema, bado kitu kipo. Kama Mungu aliahidi, bado kitu kipo. Watu watasema hata 100 hakuna kitu, hizo 100 zisikuvunje moyo, bado kuna kitu, kwa sababu Mungu alikwisha kusema kuna kitu, bado kitu kipo. Hata ukisema mara 700, bado kitu kipo. Wewe endelea na kuomba, waambie endelea kuenda kuangalia kitu ninachokiamini kitakuja kuonekana, mtakiona na mtakishuhudia. Hata mkisema hakuna kitu mara 700, bado iko siku ambayo mtakiona nilichokiamini, mtakiona nilichokisikia kwa Bwana, mtakiona nilichokiona mimi kwa Mungu. Ninakiona katika roho. Hata mkisema hakuna kitu, mimi katika roho nakiona, katika roho nakishuhudia, nanyi kuna siku mtakishuhudia katika macho ya nyama. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema ya kuendelea, akupe neema ya kutokusikiliza maneno ya hakuna kitu. Mazingira yasikwambie hakuna kitu, mapito yasikwambie hakuna kitu, sauti za marafiki zisikwambie hakuna kitu, watu naoamini wasikwambie hakuna kitu. Mungu alichosema kipo na kitaendelea kuwepo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kupe neema ya kusimama katika imani isiyoyumba na isiyotikisika, katika jina la Yesu, amen. Mungu, naomba niombe mbele zako. Najua kuna watu wamenisikia, najua kuna watu wamenisikiliza, nami naomba katika mamlaka ya jina la Yesu wape neema. Wako walioanza kuyumba, maneno ya hakuna kitu yameshawaingia. Kuna watu maneno ya hakuna kitu yameshachoma dhamiri zao, wanaanza kuwa kama wanakubaliana kwamba hakuna kitu. Lakini nataka nikwambie, nataka nikusihi Bwana ya kwamba uwadhihirishe kwamba kitu kipo. Ende kuwatia nguvu, wajue kitu kipo katika jina la Yesu. Neema iendelee kuwafunika, wajue kitu kipo katika mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako ambao utawadhihirishia hiki ninachokisema wale wanaokuamini katika jina la Yesu. Amen.